Watu wanahoji kwa sababu ninyi mmekosa nafasi, ndio maana mmevalia njuga swali hili.
Asante sana, hili swali tamu sana. Kama nilivyoambiwa, mimi mjumbe wa kamati kuu, na mimi ndio nipiga kura mojawapo ya kuwaondoa wale wanachama wao. Sasa swala la kusema kwamba sisi hapa wote hawa wanawake wote hawa, hivi wangapi waligombea ubunge wa viti maalum hapa? Hivi mnyoshe mkono juu. Wasiogombea ubunge wa viti maalum, wa ambao hawajajaza fomu kugombea ubunge wa viti maalum. Kwa hiyo ni wengi kuliko hawa wanaosema waligombea ubunge wa viti maalum. Ninyi msiogombea ubunge wa viti maalum, hivi mnapiga kelele kwa sababu kina Halima wameenda bungeni au kwa sababu wamevunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wamevunja katiba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema? Na tumeapa kama wanawake kuheshimu na kumshughulikia mtu yeyote anaenda kinyume na katiba ya chama na kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mfano hai ni kwamba kuna wanaume waliwahi kututendea mambo ya ajabu ajabu kule bungeni, wa tena wabunge wa majimbo. Tuliwaondoa katika nafasi zao, tukawafukuza kwenye chama na wakapoteza nafasi ya majimbo. Haya, na si wanawake ndio tulikuwa tunataka yale majimbo twende kule tukakae na sisi tuwakilishe. Jamani, kuna maswali mengine hata nyinyi wana habari mnaweza mkatusaidia kuhabarisha umma. Kwa hiyo ni swala la katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni swala la katiba yetu ya Chadema imevunjwa. Lazima tushughulike na hawa watu mpaka tone letu la mwisho la damu.
Mtakaa lini? Mtakaa lini? Kwa sababu ni muda umepita. Mkutano mkuu nadhani alikuwa anamaanisha baraza kuu. Lini tutakaa? Kwa sababu ni muda mrefu sasa umepita.
Asante sana. Hata katika hotuba yangu hapa ya wanawake tuliochakata hili swali tulilijibu na tuliona litajitokeza. Sasa sisi hatupangiwi. Katiba ndio inayetupangia namna gani tutaitisha baraza kuu. Na sisi kwa kufuata katiba ya Chadema tuna muda wake wa kuitisha baraza kuu. Kwa hiyo muda ukifika, kwa vile rufaa zimeshapokelewa, muda ukifika wataarifiwa, watakuja kwenye baraza kuu ili waje wasikilize rufaa zao. Na kama hawatakuja, maana wanaitaka, maana tuliwapa barua kwenye kamati kuu hawakuja. Wao wamekata rufaa, baraza kuu likija tutawaita, tutawaalika, watakuja kwenye baraza kuu. Baraza kuu litafanya maamuzi, maamuzi ya baraza kuu yataheshimiwa. Lakini mimi siwezi kusema kwamba ni muda gani, katiba inaelekeza na baraza kuu linakaa kila baada ya muda fulani kwa mujibu wa katiba ya Chadema. Kwa hiyo muda ukifika, lakini kukata rufaa baraza kuu hakuwapi uhalali wao kuendelea kuwa bungeni. Hivi wewe umehukumiwa mahakama ya mwanzo, umeshtakiwa, umehukumiwa miezi 6 kifungo, umekata rufaa. Hivi wewe utakataa kung'ang'ania kukaa gerezani eti kwa sababu umekata rufaa mahakama ya wilaya? Mbona maswali haya nyinyi mnaweza kutusaidia tu kuelimisha umma? Wale wanazidi kusaliti, yani wanazidi kuvunja katiba, wanazidi kusaliti, wanazidi kuwa majeuri, mabinafsi wale. Halima na kundi lake. Kama amekata rufaa kihalali, si wasubiri nyumbani rufaa yao. Kama baraza kuu itawarudisha, si wataenda huko bungeni? Kwa nini wameng'ang'ania bungeni? Yaani wanazidi kuvunja katiba.
Esther wa Azamu anasema kuna taarifa kuwa mnapokea ruzuku. Ni kweli?
Maswali haya tu au lingine umeruka?
Bado inaendelea.
Maana ili ilikuwa la mwisho mwisho.
Liko la mwisho.
Ruzuku. Mimi mjumbe wa kamati kuu, si tulikataa. Tuna shida ya ruzuku. Si unaona watu wameingia ndani, tumechangishana 100 100, 50 50. Sisi tunajiamini kama chama, tuko vizuri. Ruzuku. Sisi hatuko hapa kwa ajili ya pesa, tuko kwa ajili ya kuwatetea Watanzania wanao vyombo vya habari. Hivi nyinyi mlitupaga shilingi ngapi mpaka tunatetea, tunapigia kelele mambo ya vyombo vya habari? Watu wanaokufa huku, wanaouawa. Tumemkabili Magufuli kindakindaki. Tulipata hela kutoka wapi? Sisi tunaamini katika kutetea haki za binadamu na Mungu anatuongoza hivyo. Kwa hiyo swala la ruzuku sisi ni matokeo tu. Sisi hatupokea hata senti 5 ya ruzuku, na hilo swala katibu mkuu ameshalitolea sana ufafanuzi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.